Jungu kuu halikosi ukoko. Hujambo mwanafunzi mpendwa, na karibu katika kipindi chetu cha siku hii ya leo katika uchanganuzi wa lugha. Ni mimi wako Mwalimu Justus K. Asava. Makinika. Katika kipindi cha leo tunaangazia kiunganishi. Kiunganishi ambacho kinawakilishwa na u nene. Ukitazama kwenye mkono wangu nimeunganisha kalamu mbili tofauti. Nimezitia pamoja kalamu mbili tofauti kwa kutumia aina ya kamba. Ndiposa naleta dhana ya kiunganishi ili tuweze kuelewa fika maana ya kiunganishi ni ipi. Kwamba kuna hii kalamu ya kwanza na kuna hii kalamu ya pili, kisha kuna uzi ama kamba katikati yake, na kamba hii inazileta pamoja kalamu hizi mbili, na inakuwa kama daraja ambayo inaunganisha upande wa kwanza wa mto na upande wa pili wa mto. Ndiposa tunapata dhana ya kiunganishi. Je, katika Kiswahili sanifu kiunganishi ni nini? Tunapozungumza kuhusu kiunganishi ambayo ni aina moja ya maneno katika Kiswahili, utapata kwamba kiunganishi si istilahi jingine bali ni neno au fungu ya maneno ambayo kazi yake ni kuleta pamoja. Kuleta pamoja. Kuleta pamoja. Je, viunganishi huleta nini pamoja? Viunganishi utapata kwamba mafungu haya ya maneno huweza kuleta pamoja mafungu mawili ya maneno au zaidi. Maneno mawili yanaweza kuletwa pamoja kwa kutumia viunganishi. Kwa mfano, ukisema baba na mama. Katika mfano huu utapata kwamba baba ni nomino, mama ni nomino ya pili, ni nomino pia. Huenda kuna kitenzi. Kwa mfano, baba na mama wamewasili. Wamewasili. Baba na mama wamewasili. Tunapoangazia sentensi hii yetu, utapata kwamba sentensi hii ambayo ni mfano wetu wa kwanza, baba na mama wamewasili, na litakuwa neno ambalo limetumika kuleta nomino mbili tofauti pamoja. Nomino hizi ya kwanza ni baba, jinsi tulivyoona, na ya pili ni mama. Kwa hivyo nomino hizi mbili zinaletwa pamoja kwa kutumia kiunganishi ambacho kinazitia zote pamoja. Hivyo basi neno hili linatumika katika kitengo hicho. Lakini baadaye utagundua kwamba viunganishi tofauti huwa vina dhima au huwa vina maana fulani ambayo kwa namna moja au nyingine itaweza kutofautiana na nyingine. Lakini kadri tunavyozidi kusonga mbele, tutaweza kupata hili na zaidi. Swala jingine ambalo linajitokeza pia katika utangulizi wa viunganishi ni kwamba kiunganishi chaweza pia kuunganisha vipashio mbalimbali na hata sentensi mbalimbali ili kuweza kuleta maana tofauti. Kwa mfano, unaweza ukasema nilitembea kwa mwendo mrefu, nilitembea kwa mwendo mrefu, nilitembea kwa mwendo mrefu, nilitembea kwa mwendo Mrefu. Nilitembea kwa mwendo mrefu, lakini sikuchoka. Utapata kwamba katika sentensi hii ambayo tumeweza kuiangazia, kuna sehemu ya kwanza ya sentensi ambayo inaanza na kitenzi nilitembea hadi katika hili neno mrefu, kisha tunapata kiunganishi ambacho ni lakini. Lakini ni kiunganishi chetu. Kisha kuna sehemu ya pili ambayo ni sikuchoka. Huenda nilitembea kwa mwendo mrefu. Sentensi hii yetu imeweza kukamilika katika kitengo hiki. Hii itakuwa ni kipashio cha kwanza, yani ni sentensi ya kwanza kwamba niliweza kutembea kwa mwendo mrefu. Sehemu ya pili, si kuchoka. Si kuchoka, hiyo ni sehemu ya ngapi? Sehemu ya pili. Kuonyesha nini? Kuonyesha kwamba kiunganishi chetu lakini kinaunganisha sentensi ya kwanza na sentensi sahili ya pili ambayo ni si kuchoka. Hivyo basi kiunganishi licha ya kwamba kinaweza tumika kuunganisha maneno mawili, chaweza pia kutumika kuunganisha sentensi, kuleta pamoja sentensi mbili. Lakini jinsi nilivyosema, nitangulia na kusema ni kwamba viunganishi tofauti huwa na dhima mbalimbali. Kwa maana si na wala lakini peke yake ni viunganishi. Kuna aina nyingi ya viunganishi ambavyo vinatumika kuleta pamoja maneno mbalimbali. Kadri tunavyozidi kusonga mbele, tutaona viunganishi tofauti. Hivyo basi, hebu tuweze kuangalia kusudi la viunganishi. Je, viunganishi huwa vina kusudi gani? Viunganishi tofauti vina kusudi gani? Kusudi la viunganishi tofauti ndilo swala ambalo ningependa tuweze kuangazia. Lengo moja la viunganishi ni kuweza kuleta dhana ya kujumlisha. Kwanza tumesema kuleta dhana ya kujumlisha. Kujumlisha. Dhana ya kujumlisha. Hebu tuende katika hesabu zetu. Tuende katika darasa la hesabu kidogo. Natumai umefika katika darasa la hesabu. Tunaambiwa 1 ongeza 1 ni 11. Si kweli. 1 ongeza 1 ni 2. Hilo sasa ni hakika kwamba ukichukua 1 uongeze 1 unapata 2. Nini ambacho tumefanya hapo? Tumeweza kujumlisha ama kuleta pamoja dhana tofauti. Kwa hivyo kuna baadhi ya viunganishi ambavyo vinatumika ili kuleta dhana ya kujumlisha ama kuweza kuleta pamoja. Kwa mfano nikisema ama hebu tuangalie mifano kadhaa katika sentensi kuonyesha dhana ya kujumlisha. Kuonyesha dhana ya kujumlisha au kuweza kuleta pamoja vitu au watu tofauti. Wewe na mimi, tazama mfano huu, wewe na mimi tutaandamana. Tutaandamana. Tutaandamana.
Wewe na mimi tutaandamana. Dhana ambayo inajitokeza hapa kupitia kwa kiunganishi na ni kwamba kuna watu wawili. Kuna wewe na kuna nani? Kuna mimi, ambao wataweza kuandamana. Hivyo basi maandamano hayo ama matembezi hayo yatakuwa yanahusisha watu wawili. Basi dhana ya kujumlisha kama ile ya moja ongeza moja ni mbili inajitokeza. Hebu tazama mfano ambao tuliweza kuuangazia hapo awali. Baba na mama wamewasili. Katika mfano huu utapata kwamba na imetumika kuangazia binadamu wawili ambao wanapatikana katika aila ama katika nyumba moja, ambao ni baba pamoja na mama. Kwa hivyo dhana ya kuleta pamoja ama kujumlisha inajitokeza katika mifano hiyo kuntu. Waweza toa mfano mwingine wa darasani. Kwa mfano, mwalimu na mwanafunzi walishirikiana. Mwalimu na mwanafunzi walishirikiana. Inamaanisha kuna pande mbili. Kuna upande wa mwalimu na kuna upande wa mwanafunzi. Na bila shaka mwalimu na mwanafunzi wanaposhirikiana, basi utapata kwamba uhusiano wao ukiwa mzuri, basi mambo yataendelea vizuri na wataweza kupasi pasi kusita. Licha ya hilo, utapata kwamba viunganishi pia huweza kutumika kwa namna tofauti kuleta dhana hii ya kujumlisha ama kuleta pamoja kwa kuzingatia viunganishi vingine. Kwa mfano, licha ya kiunganishi na, kwa maana wengine wanaweza dhani kwamba na pekee ndicho kinacholeta dhana ya kujumlisha. La hasha, kuna vingine kama vile pia. Kama vile pia. Neno pia nalo hutumika kuleta dhana ya kujumlisha. Kwa mfano, waweza sema alifagia nyumba pia varanda, kumaanisha kuna vitu viwili ambavyo aliweza kuvitekeleza, aliweza kufanya usafi katika maeneo mawili. Ukisema kwamba nilikula tufaha pia chungwa, inamaanisha kuna aina mbili ya matunda ambayo niliyajumuisha na kuyatia pamoja na nikayala. Hivyo basi neno pia linatumika pia ama linatumika kama kiunganishi kinacholeta dhana ya kujumlisha, yani au kuleta pamoja. Wanafunzi wengi wamezoea kutumia pia na na visivyofaa katika sentensi moja. Kumbuka ni hatia kuchanganya viunganishi viwili katika sentensi moja. Kwa mfano, unapata mwanafunzi anasema alikuja baba na pia mama wamewasili. Anasema anatumia na na pia wakati mmoja. Anatumia na na pia wakati mmoja. Hayo ni makosa kwa maana vyote ni viunganishi. Tumia kiunganishi kimoja kwa kusudi lake. Wacha kuchanganya. Kumbuka kuchanganya changanya kuna vuruga mambo. Naam, Fauka ya hayo kuna neno pamoja na ambalo pia ni kiunganishi ambacho kinatumika katika hali ya kujumlisha. Hebu tuangazie mifano katika sentensi. Wazee pamoja na vijana walihudhuria hafla hiyo. Kwa hivyo kuna wazee pamoja na vijana, kumaanisha kwamba si wazee peke yao. Yaani kwa ufupi ni wazee na vijana ambao walihudhuria hafla hiyo, kuleta dhana ya kujumlisha. Licha ya mfano huo, huenda ukasema ukienda dukani nunua kalamu pamoja na kitabu. Kalamu pamoja na kitabu. Hivyo basi neno pamoja na limetumika kuweza kuleta dhana ya kujumlisha, pamoja na, kuonyesha kwamba hautakuja na kalamu pekee, bali utakuja ukiwa umebeba kalamu kwenye mkono wako na pia umebeba nini? Kitabu mkononi. Kwa hivyo ni kalamu pamoja na nini? Pamoja na kitabu. Vyote vitaweza kuandamana wakati utakaporudi kutoka wapi? Kutoka kwenye duka. Hivyo basi dhana inayojikita ni dhana ya kujumlisha. Naam, licha ya dhana ya kujumlisha ambayo tumeiangazia kama dhana ya kwanza, utapata kwamba licha ya dhana ya kujumuisha, utapata kwamba pia viunganishi mbalimbali vyaweza kutumika kuleta dhana ya chaguo. Viunganishi mbalimbali vyaweza kutumika ili kuweza kuleta dhana ya chaguo. Je, viunganishi vyaweza kutumika jinsi gani kuweza kuleta dhana hii ya chaguo? Hilo ndilo swali ambalo linastahili kujikita akilini mwako. Mwanafunzi mpendwa, nashukuru sana kwa kunisikiza katika awamu hii ya kwanza. Hivi sasa ningependa tuweze kumeza mate kidogo ili tuweze kurejea katika awamu ya pili na kuweza kuendelea na uchambuzi huu wa lugha kitengo cha viunganishi. Asante. Karibu tena mwanafunzi mpendwa katika awamu hii ya Lala Salama ili tuweze kuendelea mahali ambapo tuliweza kuachia katika uchambuzi wa lugha, huku tukiangazia kiunganishi au viunganishi. Hapo awali tuliweza kuangazia maelezo kuhusu kiunganishi na tukasema kwamba viunganishi ni maneno ama kiunganishi ni lile neno ambalo lina leta vitu pamoja. Kwa hivyo linaleta dhana ya kuweka vitu pamoja. Huenda ikawa ni maneno mawili, huenda ikawa ni sentensi au vipashio katika sentensi vinaletwa pamoja. Baadaye tumeweza kuangazia Namna ambavyo viunganishi ama dhana ambazo zinaletwa na viunganishi. Tukasema kwamba viunganishi vyaweza kuleta dhana ya pamoja, kwamba vitu vimeweza kuletwa pamoja, na tukatoa mifano ya maneno ambayo yanaleta dhana hii kama vile na, pamoja na na mengine. Katika awamu hii ningependa tuangazie mahali ambapo tuliweza kuachia, ambapo tunaangazia ile hali ambapo viunganishi vinatumika kuleta hali ambayo inajulikana kama kutochagua ama kutobagua, hali au dhana ya chaguo. Tutaiangazia kama hali au dhana ya chaguo. Makinika ili uweze kuelewa fika jinsi ambavyo viunganishi hutumika kuleta dhana ya chaguo. Dhana ya chaguo. Dhana ya chaguo. Je, viunganishi hutumika jinsi gani kuleta dhana ya chaguo? Naam. Hebu tuangazie viunganishi vifuatavyo kwa mfano. Kiunganishi cha kwanza ni ila. Kiunganishi cha kwanza si kingine bali ni ila. Kiunganishi hiki hutumika jinsi tulivyosema kuweza kuleta dhana ya chaguo. Kwa mfano, mtu anaweza akakwambia mimi sitaki kifutio ha? Na aendelee kusema kwamba hataki kifutio chako, sitaki kifutio chako. Tazame mfano huu kwa makini. Mfano wa kwanza, sitaki kifutio chako ila chake. Iwapo mtu atakwambia kwamba sitaki kifutio chako ila kile ambacho nataka ni chake, ni kipi ambacho kinajiri kwenye akili yako mtu akikwambia hivyo? Sitaki kifutio chako ila chake. Ila limetumika, neno ila limetumika kuleta dhana ya chaguo, kwamba mtu huyu anachagua. Kwa namna nyingine unaweza sema kwamba anabagua, Kwamba cha huyu hataki, cha huyu anataka. Huyu ni mtu ambaye akona chaguzi. Wengine husema ana ubaguzi wa namna moja au nyingine. Kumaanisha ila inatumika kuleta dhana ya nini? Dhana ya chaguo. Hebu tuangazie mfano mwingine. Tutumie neno jingine ambalo tunaweza tumia ni au. Au. Hebu tuangazie mfano tukiangazia neno au kuleta dhana ya chaguo. Mfano mmoja hapa ni nitasafiri kwa gari au ndege. Iwapo mtu atakwambia kwamba atasafiri kwa gari au ndege, nitasafiri kwa gari au ndege. Je, mtu akikuelezea hivi anamaanisha nini? Kwamba kusafiri kwake kutakuwa kwa kutumia aina mbili ya nyenzo ama vifaa vya usafiri, ambapo aidha ni gari Kama si gari ni ndege. Kwa hivyo inamaanisha mtu huyu ukimtajia chochote kile kinginecho cha mawasiliano atakwambia hicho hapana, hicho hapana. Labda magari yote ama gari ambalo alikuwa anakusudia liweze kuharibika au ndege hiweze kupatwa na itilafu ama jambo fulani litokee ambapo gari na ndege vyote vinakosa kupatikana, ndivyo atakavyotumikia labda baiskeli kusafiri au atumie aina nyingine ya usafiri. Lakini mtu huyu anabagua. Hebu tuangazie mfano wa pili katika kitengo hiki. Iwapo utasema mwanafunzi yeyote afanye kazi ile, awe msichana au mvuli, awe msichana au mvuli. Hapa inamaanisha kazi hii ambayo umesema iweze kufanywa, kwa mfano we kama mwalimu, itafanywa na yeyote yule, haijalishi kama ni msichana au ni mvulana. Kwa hivyo chaguo liko katika pande zote, kuna usawa katika kitengo hicho. Hivyo basi unaweza ukaona tofauti ambayo inajiri baina ya matumizi hayo. Licha ya hayo, neno jingine ambalo linaonyesha dhana ya chaguo ni ijapokuwa. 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 Je, umeshaitumia ijapokuwa katika sentensi ama katika matamshi yako ya mara kwa mara? Je, umeshailipata neno hili katika matumizi? Ijapokuwa. Mfano katika sentensi. Hebu tuangazie mfano huu. Ningefika ijapokuwa nilikuwa mgonjwa. Nilikuwa mgonjwa. Inamaanisha kwamba je, mtu huyu alifika? La hasha, hakuweza kufika. Sababu ya kutofika ni ipi? Ni ugonjwa. Kwa hivyo kuna ile dhana ambayo inajitokeza ya kwamba angeweza kufika, lakini kuna kigezo ambacho kinaleta itilafu, ambacho kinajaribu kutenganisha na kuleta dhana hiyo ya chaguo kwamba uchaguzi wake yeye mwenyewe alikuwa amejitokeza kufika, yeye alikuwa na hiari kufika, isipokuwa ugonjwa ndio umemsababishia yeye kutofanya nini? Kutofika. Ndiposa katika mfano huu unajikita na kuonyesha kwamba hakuhiaria kufika, lakini katika uchaguzi wake angependelea kufanya nini? Kufika. Mfano wa pili unaweza anza hata na neno ijapokuwa. Ijapokuwa alifika hakufaulu. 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 Kuonyesha kwamba huyu mtu alikusudia, hata aliweza kufika. Lengo lake lilikuwa aweze kufaulu kupata kitu fulani, japo hakufaulu. Dhana ya chaguo. Licha ya hayo, utapata kwamba kuna viunganishi ambavyo utapata kwamba kuna viunganishi vingine vingi ambavyo huenda hatujaviangazia, lakini vinaleta dhana nyingine.
Mfano mwingine ni vile ambavyo vinaleta dhana nyingine tofauti ambayo si jingine bali ni dhana ya kuonyesha sababu au kitu ambacho tunaita masharti. Dhana ya kuonyesha sababu, kuonyesha sababu, kuonyesha sababu au masharti, au masharti, kuonyesha sababu au masharti. Sababu ni nini? Wakati mtu anakuuliza swali, huenda ukaulizwa na mwenzako. Mwenzako huenda akakuuliza swali, akuambie, je, sababu ya kufanya kitu fulani ni ipi? Kumaanisha, je, mbona ulijihusisha na swala hili? Kwa mfano, we kama mwanafunzi ambaye unanitazama na kunisikiza, kwa namna moja ama nyingine ulipelekwa shuleni. Je, sababu ya kuelekea shuleni ilikuwa ni ipi? Sababu au masharti. Kwa hivyo acha tuangazie baadhi ya viunganishi ambavyo vinatumika kuonyesha sababu. Miongoni mwa viunganishi ambavyo vinatumika kuonyesha sababu ni hiki: kwa maana, kwa maana, kwa maana. Tazama hili neno la ambalo tumeangazia hapa, kwa maana. Ningependa tuweze kupata mfano mwafaka katika sentensi ili tuweze kuelewa, je, neno hili kwa maana linatumikaje kuweza kuonyesha sababu au masharti. Nimekuuliza tu swali, mbona ulienda shuleni? Kuna sababu mbalimbali ambazo zilikufanya uende shuleni. Kwa mfano, huenda ukasema nilienda shuleni kwa nini? Kwa maana nilienda shuleni kwa maana nilitaka kufanya nini? Nilitaka kuelimika. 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 Nilienda shuleni kwa maana nilitaka kuelimika. Hiyo ni kusudi au sababu. Sababu ambayo ilikufanya uende shuleni. Ulitaka kupata elimu ama ulitaka kupata maarifa fulani katika shule hiyo. Ama kwa mfano wa pili ambao tunaweza utumia kwa kuzingatia hili neno ni ninacheza. Mbona ninacheza? Ninacheza kwa maana nataka kushinda. Kushinda. Tuseme unaangazia mwanakandanda hodari. Kwa mfano unaangazia mwanakandanda hodari kama vile Arsene Wenger. Na mwanakandanda huyu unayeangazia anacheza katika timu fulani, kwa mfano Sofapaka. Na mwanakandanda huyu anacheza akiwa na kusudi la kufanya nini? La kuweza kushinda. Hivyo basi atasema kwamba ninacheza kwa maana nataka kushinda. Na anaposema hivi, mwanakandanda huyu atacheza kwa dhati ili aweze kupata ushindi, na sina shaka kwamba atakaposhinda ataweza kuwa na furaha furifuri. Kwa hivyo hapo tumeangazia kwa maana kuonyesha dhana ya sababu au masharti, swala ambalo linamfanya afanye nini, aweze kucheza ni hilo. Licha ya hayo, utapata kwamba kuna aina nyingi ama mifano mingi sana ya viunganishi vingine ambavyo kwa namna moja ama nyingine havijaweza kujitokeza katika sehemu ambazo tumeweza kutaja. Hebu tuweze kuangazia baadhi ya viunganishi hivi. Kwa mfano, kuna kiunganishi kama vile ya kuwa, ya kuwa, ya kuwa. Acha tuviangazie kwa ncha na mapana viunganishi hivi ambavyo havijaweza kudhihirika katika sehemu ambazo tumeweza kuangazia. Nimesema mfano mmoja ni ya kuwa, ya kuwa. Ya kuwa ni mfano mmoja wa viunganishi ambavyo hatujaweza kuvitaja ama hatujaweza kuviangazia hapo awali. Mfano mwingine ni hata. Mfano mwingine ni hata. Mfano mwingine ni hata. Mfano mwingine ambao hatujaweza kuutaja hapo awali ni seuze au sembuse. Seuze au sembuse. Seuze au sembuse. Mfano mwingine ambao hatujaweza hatujauangazia ama hatujautaja hapo awali ni ilhali. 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 Mfano mwingine ambao hatujauangazia ama kuutaja ni ilhali. Mfano mwingine pia ni agalabu. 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 Agalabu ambao hatujaweza ku. Mwingine miongoni mwa mingine ambao hatujaweza kuangazia au hatujaweza kutaja ni kwa ajili ya. Kwa ajili ya. Kwa ajili ya. Kwa ajili ya. Hebu tazama mifano hii. Kwa mfano, ya kuwa. Tunapotumia ya kuwa, utapata kwamba neno hili ya kuwa linapotumika katika sentensi, neno hili linapotumika katika sentensi, neno hili kwa kuwa, kunradhi, kwa kuwa, neno hili linatumika kuonyesha sababu. Nilifanya kazi hii kwa kuwa nilitaka pato. Kwa hivyo neno hili linatumika kuonyesha sababu ambayo ilifanya uweze kujikita katika kazi hii. Tunapotumia neno hata, huwa linaonyesha uziada kwa namna moja ama nyingine. Ndiposa utasikia mtu anasema nipe hiki hata kile, kuonyesha uziada. Tunapoangazia seuze na sembuse, mara nyingi hutumika kuonyesha kulinganisha viwango. Utapata mtu akisema nimemla ng'ombe mzima sembuse mkia. Inamaanisha amekamilisha kitu kikubwa, sehemu kubwa, na imesalia sehemu ndogo. Iwapo angesema nimeula mkia sembuse ng'ombe, angetumia seuze, angesema seuze ng'ombe, kwa maana ingekuwa ameanzia kwa kitu kidogo hadi kitu kikubwa. Tunapotumia ilhali, inamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kiliathiri namna matokeo. Kwa mfano, mtu anaweza sema Nilifanya kazi hii ilhali sikuwa natarajia kwamba ningeweza kuifanya. Kumaanisha kwamba alikuwa na matarajio tofauti na kile ambacho alikuwa anakusudia kufanya. Tunapoangazia neno aghalabu, aghalabu hutumika kuonyesha mara nyingi. Kwa mfano, aghalabu sisi hucheza, kuonyesha kwamba sisi hucheza mara nyingi. Kisha kwa ajili ya hutumika kuonyesha sababu. Mimi nasoma kwa ajili ya kupita mtihani, sababu ambayo inakusudiwa. Mwanafunzi mpendwa, katika kipindi cha leo tumekuwa tukiangazia viunganishi na tumeweza kuangazia viunganishi na kufafanua vizuri maana ya viunganishi, na kisha tukataja sababu mbalimbali ambazo ama dhana mbalimbali ambazo zinawakilishwa na viunganishi tofauti. Kisha tumeweza kuangazia viunganishi vingine ambavyo vinapatikana katika Kiswahili sanifu. Kazi ni kwako uweze kuchanganua na kuchunguza viunganishi vingine ambavyo huenda hatujaweza kuviangazia. Lakini kwa sasa kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Kadi tamati nafika mwisho wa kipindi cha leo nikikuaga kwa msemo kwamba jungu kuu alikosi ukoko. Hadi katika kipindi kitakachofuata, ni mimi wako mwalimu Justus K. Asava. Tupatane inshallah.